Wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Sisi matokeo ya kazi ya mikono yako. Tupo hivi tulivyo kwa sababu tulipenda kutoa upeo. Hakuna aliyekaa kaona wewe hajadili atoke duniani. Ulitupenda e Bwana kupitia viuno vya baba zetu na matumbo ya mama zetu, tupo hapa tulipo. Pokea utukufu na heshima kwa kutupenda e Bwana. Kwa kuthamini hilo, tumekusanyika pamoja katika pendo lako, tukitambua sisi ni watu wako, tunakuamini, tunakutegemea, tunakusujudu, tunakuenzi, tunakusifu. Uwepo wetu hapa ni kupatia utukufu na heshima kwa njia ya nyimbo. Kaa nasi e Bwana, jihudhurishe katikati yetu. Roho Mtakatifu atamia mioyo yetu katika jina la Yesu. Yote yatakayofanyika katika ukumbi huu ya kutukuze. Wasikilizaji wapone, wauone ukuu wako. Mioyo yetu isuzikwe, tuimarishwe, tupone kupitia huduma ya uimbaji wa kwaya hii ya Paradise. Twaja kwako, ungana nasi, uweza wako ushuka kati yetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunanyenyekeza chini ya mikono yako tukiomba na kuamini, amen. Naomba tuketi. Mwanakondoo ameshinda, mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Baba makamu mwenyekiti wa jimbo Mchungaji Asumani Mware, katibu mkuu wa jimbo ndugu Israel Mwakrasa, mchungaji wa ushirika wa Rwanda Mchungaji Solomon Kasimilo Mwashigala, lakini wachungaji mlioko hapa kutoka madhehebu mengine KKKT, na kipekee sana mchungaji kutoka Dar es Salaam aliongoza na kwaya Eden Sai na pamoja na wapendwa wote, kwa pekee sana mwenyekiti wa kwaya ya Paradise Kakanguruka na waimbaji wote wa kwaya ya Paradise. Nimejaa furaha kubwa sana kwa ajili ya tukio hili ambalo Bwana ameliandaa kuwapitia ninyi. Asanteni sana kwa yote ambayo mmeyafanya kukutana pamoja na kufanya hii shooting kwa njia maalum sana na yenye weledi mkubwa. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watu. Makofi mengi kwao. Lakini mazito matatu kwa Mungu. Asante sana. Tumezoea kukutanika katika matukio ya harusi, send off, lakini tukutana pamoja katika jambo jema kama hili ambalo dunia nzima inaenda kuangalia kinachofanyika katika ukumbi huu ambao sasa ni madhabahu ya Mungu. Tuna dakika chache kwa ajili ya neno. Naomba tusikie neno la Mungu. Neno la Mungu ni kutoka Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 32. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 12 mstari wa 32. Na mahali hapa neno linasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yesu aliishi kama mwanadamu. Katika karne ya kwanza watu walimgusa, wakamshika, wakasalimiana naye, wakacheka naye, wakala naye, wakanywa naye. Akaishi maisha ya kawaida kama mwanadamu. Walimuona uso kwa uso, walishuhudia mengi sana kutoka kwake. Alitoa haya maneno anapoelekea hatua ya muhimu sana iliyolenga wokovu wa ulimwengu huu. Alijua kuna muda hatakuwa na watu kama alivyokuwa na watu katika physical, uso kwa uso, akizungumza nao, akitazamana nao. Alijua wakati huo unakuja na ulifika alipoiface mauti pale msalabani.
Baada ya kifo chake, alipofufuka, alivaa mwili ambao hakuweza kukaa na wanafunzi wake, hakuweza kukaa na rafiki zake, hakuweza kukaa na makutano kama ilivyokuwa kabla ya kuvaa mwili mpya. Alikuwa na roho. Baada ya kuondoka kwake, alikuwa ametabiri juu ya hili jambo, akatuachia ujumbe huu kwamba nikiinuliwa juu ya nchi sitakuwa pamoja nanyi kwa macho ya nyama, hamtaniona, lakini nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta watu kuja kwangu. Tumekutana hapa si kwa lengo ya biashara yote. Yesu anaweza kufanya biashara, watu wakatoa hela, wakatulipa hela, lakini kusudi kubwa la kwaya ya Paradise ni kumwinua Kristo juu ya nchi kupitia huduma ya uimbaji, ili Kristo awavute watu waje kwake. Ndio kusudi la ibada hii, ndio kusudi la shooting hii, kumwinua tu Yesu Kristo na si vinginevyo. Watu wavutwe kupitia ujumbe wa mahubiri ulio katika nyimbo walizonazo. Na ili tuweze kumwinua Kristo katika mifumo mizuri, lazima tuwe safi katika roho. Yesu hayupo katika macho ya nyama, sasa yupo katika roho zetu. Roho zetu zinakusanya vitu vingi sana katika maisha ya kawaida. Tunakwazika, tunakuwa na mengi tunakabiliana nayo katika sayari tulionayo. Tufani ni kubwa kila kona tutakayokwenda, kuna kuumizwa, lakini Yesu anahitaji kuinuliwa na watu ambao wako safi rohoni, pamoja na mtikisiko wote wa maisha tulionao, makwazo mengi tulionayo, shida tunazopitia. Anahitaji siondoe utukufu wa Mungu ndani ya mioyo yetu, ili sauti zetu zinaposikika mbele za watu, wanapotuona, macho yetu yaonekane kwamba yana utukufu wa Mungu toka katika vilindi vya mioyo yetu. Ujumbe wa neno la Mungu kupitia uimbaji upokelewe, kwa sababu mioyo yetu imembeba yeye Kristo. Tukiwa na mfumo huo katika uimbaji wetu, tukiwa na kanuni hiyo katika mioyo yetu, tukatakasika kutoka rohoni mwetu, ujumbe wetu utapokelewa. Yesu atawavuta watu kuja kwake. Kazi ya kuwavuta watu kuja kwa Yesu ni ya kwake yeye. Kazi yetu sisi ni kusafisha roho zetu. Ukisafisha roho yako kaa sawa, huna haja ya kutembea na Biblia hii nilionayo hapa. Watu watakapokuona wanamwona Kristo ndani yako. Ukiimba wanamwona Kristo ndani yako. Ukicheza wanamwona Kristo ndani yako. Ukitembea wanaona utukufu wa Mungu ndani yako. Huko ni kumwinua Kristo. Ni mahubiri ya hali ya juu sana. Ikiwa roho yako wewe mwimbaji itasafishwa katika viwango ambavyo Mungu anataka kupitia damu ya Yesu Kristo. Inawezekana kwamba tukio la leo likaubadilisha ulimwengu. Inawezekana. Lazima tuwe na toba ya ndani pale ulipo. Unapokuja kusikia madhabahu hii takatifu, kuwa na toba ya ndani kwamba nakuja mbele zako, nina ujumbe naopeleka kwa watu duniani. Naomba unitakase, naomba unirehemu katika yote, naomba maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni pako, ili watu wapone. Kuna watu kupitia nyimbo za kwaya hii ya Paradise wataimarishwa, waliolegea wataimarishwa, walioinama watainuka, ambao walikuwa na mwendo wa taratibu watakwenda kwa mwendo wa kasi imani. Kuna vitu vingi sana katika nyimbo zinazokwenda kuimbwa, vitu vingi sana vya kiimani. Tunahitaji sana tuandae roho zetu. Ninayeongea mbele yako niliponywa kupitia uimbaji. Walioimba walimba miaka mingi sana, na sio wengine, ni vijana nadhani wa Mbeya mjini, nadhani sio wanaimba vijana wa zamani. Kuna wimbo uliimba miaka mingi sana iliyopita, nilikuwa nimelala nasikiliza kwa cassette zile Redio za zamani, radio cassette. Waliimba ule wimbo, niliguswa. Baada ya shule ya msingi nilikuwa na maisha yalikuwa fani sana. Niliguswa, lakini sikuwa na waimbaji pale mahali, wala sikuwafahamu hata kidogo. Yale maneno yao yalinigusa, yakatransform kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Nikawa hivi nilivyo kupitia uimbaji. Kwa ninayosema hapa, ninaombeni sana waimbaji wote kwa ujumla, tunamsifu Mungu. Naomba tuandae roho zetu vizuri tunapokwenda mbele za Mungu. Tuna ujumbe mkubwa sana ambao unafikia wengi sana, waguse kupitia maandalio yetu ya roho. Tunaweza kumwinua Kristo na dunia ikavutwa kwake kupitia maandalizi yetu ya msingi ambayo tunayafanya. Bwana Mungu awasaidie katika tukio hili. Maneno ya vinywa vyenu yapate kibali mbele za Mungu. Mtakayotamka yalete uponyaji kwa watu, wafunguliwe. Wenye mapepo, mapepo yawaachie. Hiyo mikataba ya kuzimu iwaachie, mikataba ya kuzimu iwaachie, wawe huru kupitia sauti yako, na mbingu zikukumbuke. Bwana awapatie nguvu, awapatie uwezo, awapatie utisho. Watakaowaona katika mitandao wapate utisho. Kuna nyimbo ukiziona unalia, kwa kuona tu unalia, jinsi watu wanavyoimba unapata nguzo. Naomba hiyo pia itokee katika tukio la leo. Watu tupone, tuguswe, tuhuishwe kwa upya, ili Yesu aone fahari ya kuangikwa kwake pale msalabani. Nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta watu kuja kwangu, anasema Yesu. Tumuinue Yesu Kristo kupitia sifa, kupitia maombi, kupitia huduma hii, shooting hii ilete kitu kipya katika utumishi wetu. Mfanikiwe maradufu, utukufu mliokuwa nao mwanzo uzidi utakaoingia sasa ule zaidi ya pale kupitia huduma hii. Maneno haya yaumbe kitu katika roho na katika mwili katikati yenu. Ninyi nyote mlioingia hapa, isiwe bure, kifanyike kitu katika utumishi wenu. Tunaomba kitu kimoja tu, tuwe safi katika roho zetu. Mna thamani kubwa sana ninyi watu, mna thamani kubwa kuliko mnavyodhani. Mmetengwa kwa ajili ya utumishi huo. Tumieni nafasi hiyo vizuri, ili mwisho wa siku muwe na thamani machoni pa Mungu. Kuna wakati ambao hutaimba kama unavyoimba, kuna wakati ambao hutacheza kama unavyocheza, kuna wakati ambao hutasafiri kama unavyosafiri. Wakati huu nakuomba utakayepanda hapa kwa ajili ya huduma ya uimbaji, jiunganishe vizuri na Mungu. Si kwa ajili yako wewe, kuna maelfu ya watu watakaokutazama na watakaokuona kupitia muonekano wako, kupitia sauti yako ambayo imeshaandaliwa katika mifumo ya rohoni. Naomba tusimame.
Hakuna mwenye haki hata moja. Nitaomba kwa dakika chache sana, tuwe na toba mbele za Mungu kwa ajili ya huduma iliyo mbele yetu na kwa ajili ya kazi iliyo mbele yetu. Tuwe na toba mbele za Mungu, uombe toba. Mimi ni mwanadamu, tunachokifanya hapa ni kitakatifu kuliko tunavyodhani. Kina nguvu kubwa sana kupitia kinywa chako kuliko unavyodhani. Kwa naomba tuko na maombi ya toba, kujiweka wakfu mbele za Bwana kwa ajili ya kazi ambayo ipo katika madhabahu hii. Naomba tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakuja kwako Mungu kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo aliyetamka maneno ya msingi sana kwamba akiinuliwa juu ya nchi kazi yake ni kuwavuta watu kuja kwako. Tunakuja kwako Bwana Yesu kupitia hiyo neema ya pale msalabani. Tunaomba toba na rehema kwa nafsi zetu. Tunaomba utumie Bwana kupitia damu yako pale Kalvari. Wewe ni Mungu wa rehema. Hakuna siku na tuwahi kuja kwako kwa njia ya maombi na kwa njia ya toba. Hakuna siku tukiomba mkate unatupatia jiwe. Hakuna siku tukiomba samaki unatupa nyoka. Tunachokiomba Bwana unatupatia. Sahihi na thamani sana kwetu. Tukisema tuna dhambi tunajidanganya, wala kweli haipo ndani yetu. Lakini tukisema dhambi, ee Mungu, wewe mwaminifu na wa haki, kupitia mwanao Yesu Kristo na kutufutia hatia zote. Ndivyo naomba Bwana, kwa ajili ya kundi la vijana, kwa ajili ya kusanyiko hili, kanisa hili liko hai, ee Mungu, liko hai. Wameacha shughuli zao nyingi katika malango yao, wameacha mipango mingi katika familia zao, wamefunga ofisi zao kuja kukutukuza. Naomba toba ya Bwana, tunaomba rehema ya Mungu hatia kwa namna yoyote tunapotenda kinyume na mapenzi yako. Kanisa lako lithaminiwe, wafutie hatia zote, usikumbuke makosa ya vijana wao, usikumbuke dhambi yao e Bwana. Agano lako lisimame la utumishi, unawaita wakutumikie, lisimame Bwana. Maneno yao yapate kibali machoni pako, sauti yao ipate kibali machoni pako. Mbingu zako zifunguke sasa katika madhabahu hii kwa ajili ya huduma iliyo mbele yao. Tunakusihi Bwana, tuunganishe, tuunganishe watu wapone kupitia usiku wa leo, watu wapone kupitia ujumbe watakaotolewa kwa njia ya nyimbo ambazo ziko mbele yetu. Kwa ya Paradise na dhabihu kwako Bwana Yesu, naomba ikumbuke, ni saa ya kukumbuka kwao, ni saa ya kukumbuka kwao, ni saa ya mafanikio kwao kiroho na kiuchumi pia, kupitia sauti zitakazosikika katika dunia hii, kwenye mitandao. Ee Mungu, nakuomba ulainishe kila sehemu, uweke mpenyo wa neno lako kupenya katika mioyo ya watu watakaosikia na kupokea, wakaokolewe Bwana kupitia nguvu yako, wakaokolewe Bwana kupitia mamlaka yako. Kwa jina la Yesu, shetani ana mamlaka, tunaapisha nguvu yake, tunaapisha uwepo wake, tunaapisha mamlaka zake, hazina nguvu tena katikati yetu. Madhabahu hii itawaliwe na wewe, ifunike na wewe, na nguvu yako ishuke, ufalme wako ushuke. Watakapoanza Bwana, tunaomba utisho wako pamoja nao, wapokeaji wapokee katika hali ya kupona na kukombolewa. Kwa damu ya Yesu aliye hai, tunakualika Roho Mtakatifu ushuke katika tukio hili. Twaja kwako kama watoto, twaja kwako kama wahitaji, twaja kwako kama watumishi wako, tupokee haja zetu za shukrani machoni pako. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunajikabidhi kwako, tunaomba na kuamini.